Power. Bwana Bunge power. Power. Tuko hapa kwa ajili ya bunge la mwananchi Embakasi South. Mimi motion nilileta hapa ni mambo ya kuangalia mwingine anayesema eti huyu anaongea ukabila, yeye ajiangalii. Hiyo swala linanikera sana. Rigathi Gachagua anapoongelea mambo ya mlima, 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 ako na sababu yake. Na saa hii Rigathi Gachagua hakuna ofisi yenye anatuma ama anaongoza. Sasa yeye kama anaongelea mlima ako sawa na kuweka watu wake pamoja, ndiye awaambie ni mahali gani wanafaa kukua. Lakini rais na anamulikwa Kenya mzima, na yeye ndiye anaongoza Kenya, na anajua mzozo iko hapo kwa jamii tatu, na hii jamii tatu anatenga jamii moja. Hiyo ni ukabila ama si ukabila? Mimi nauliza nyinyi wa Kenya, hiyo ni ukabila ama si ukabila? Kwa nini anatenga jamii mbili, anatenga jamii moja na anakubalia jamii mbili kwamba ndio wanafaa kuliti hiyo samba? Jamii ya Wakuria eti hawafai kukua kwa hiyo samba. Hapo unakosoa Mheshimiwa Rais. Angekuwa muungwana ama mkweli, angesema kwa hii mzozo ambao uko hapa Angata Barakoi, jamii ya Wakuria, jamii ya Wamasai na Wakare wote watakuwa compensated kwa hii samba, sio jamii ya Wamasai na jamii ya Wakare. Wao Wakuria kupatikana kule, sijui walienda kwa samba ya nani. Huyu mwenye samba yake ilichukuliwa ndiye anafaa ajitokeza aseme Wakuria walikuja wakagirapu samba yangu, mimi ndio na claim hii samba yangu ilikuwa hivi na hivi na hivi. Lakini wote wamejikuta pale, na tuko na uhakika jamii ambaye ilipatwa pale ni Wakuria. Ni vile wako wachache au wakakuja wengi wakasiti wale. Sasa ndio hii Mheshimiwa Rais ambaye aliyekuwa wa kwanza Jomo Kenyatta hakuwatenga kutoka hiyo sehemu. Moi akakuja hakuwatoa sehemu hiyo. Kibaki ameingia hakuwatoa. Uhuru Kenyatta ametoka hajawatoa. Sasa William Samoei Ruto ndiye anataka kuwatoa na anataka kuacha Wamasai na Wakare. Hiyo ni ukabila ama si ukabila? Mimi naambia jamii ya Wakuria namna hii, msikubaliane na hayo maneno. Kwanza mheshimiwa mwenye anaongoza Kuria East, Mr. Gitamaya, wewe unaposikia hiyo hotuba ya mheshimiwa rais alipoongea hivyo na akaacha jamii ya Wakuria ambao hapo ndio naongoza, makarao wenye walitumwa hapo walikuja kufanya nini pale Uitembe kuelekea mpaka Ntimaru, na hapo ni Kuria, walikuja kufanya nini? Kusaka msako ya mabunduki. Chanzo ilikuwa kiini, kilikuwa nini? Na wewe unanyamaza hapo bungeni patara useme kwa nini Wakuria wametengwa, hawataki kwa hiyo samba ya Angata Barakoi. Waje tuambie mheshimiwa rais namna hii, Wakuria wakitoka hapo pas na hizi jamii zingine zitatoka, ndio tujue wenye hapo ni akina nani, sababu wote wako na haki ya kukaa hapo. Huyu mwenzetu mwenye alienda ndege ilinyorosa, yeye ndiye alikuwa anasema Mkuria anafaa kuhesabiwa Migori County. Na Narok County inajulikana ni ya jamii gani? Si ni Wamasai? Mbona Kipsigis wako hapo? Sinao pasi watoke hapo waingie Bomet. Hiyo ni chamba aliongea bungeni. Sasa tunataka tusemesane ukweli. Na hao wenye mnatusikiza haya maneno tunaongea na viongozi ambao tumechagua wakue na roho ambayo inasukuma kabisa ili kutetea mwananchi ambaye anaakilisha. Sio mtu unaenda kukaa pale unapewa kitu kidogo unanyamaza na jamii yako inaendelea kufanya nini? Kunyanyaswa. Nyinyi wabunge wa Kuria, Matias na Gitamaya, hakikisha Wakuria nao wapate sea Angata Barakoi. Kama sio hivyo mbaya mbaya. Asanteni.